Maadhimisho ya siku ya Hepatitis duniani katika kaunti ya Baringo yalianza kwa maandamano ya uhamasishaji kabla mamia wakazi kuelekea katika hospitali ya kaunti ndogo ya Marigat kupimwa ugonjwa wa Hepatitis B bila malipo. Lengo kuu likiwa kuhamasisha wananchi kujitokeza mapema kufahamu hali yao ya afya na kupata matibabu iwapo watagunduliwa kuugua ugonjwa huo.
Nimekuja mimi kwa hiari na pia naenda narudi sahii kuleta bibi yangu cause nimeshajipima nikapata sina huo ugonjwa na lazima pia mke wangu apimwe.
Tuseme the whole exercise kuanzia ku register kufanya nini nachukua like 5 minutes. So ni dakika kidogo sana, unajua afya yako ya the liver.
Kwa baadhi ya wakazi, zoezi la leo limefufua kumbukumbu za wapendwa wao waliopoteza maisha kutokana na ugonjwa huo.
Nilikuwa na mgonjwa hosi, nikaenda kujaribu kutoa damu, wakaniambia damu yako si mzuri, ati that yellowing, macho yako ni yellow nini. Then huwa ninajuanga yellowing of eyes or jaundice, kuna kuanga na symptoms kama hiyo. And then leo nika feel like wacha nisiwacha niende nipime. Then nimepima, process imeenda through, imekuwa sawa.
Kwa mujibu wa watafiti wa taasisi ya utafiti na tiba nchini KEMRI, kaunti ya Baringo inaendelea kurekodi idadi kubwa ya maambukizi ya Hepatitis B, hali inayochangiwa na sababu mbalimbali ambazo bado zinafanyiwa utafiti.
We have seen that the people who are in the age of 35 and 45, they are the most affected population. So for that, if you trace it back, you can realize that these people maybe were infected during birth or during the vertical transmission.
Hata hivyo, wahudumu wa afya ya kijamii wanasema bado kuna changamoto kubwa ya imani potovu, huku baadhi ya wakazi wakiamini kuwa ugonjwa huu unasababishwa na laana au ushirikina.
Community hawajakubali kuwa kuna hii ugonjwa, so it is a challenge kwa sisi, hata kurefer ni shida. Tunafanya follow up severally na tana pia kwenda hospitali kwa sababu hawajaamini kuna hii ugonjwa.
Ni kazi mpaka uhakikishe unaongea nao kabisa, na hapa ama upitie hata marafiki zao wenye wanatembea pamoja ndio wajue kuwa ugonjwa upo na waende wajipime pamoja na jamii yao.
Kufikia alasiri, zaidi ya watu 700 walikuwa wamepimwa Hepatitis B katika zoezi hilo.
Yeah, with very few number turning positive, which is around less than 100, they're less than 50 actually. Yeah, so which can represent, it can't be less than 1% of the population, but most of them are those people whom they have known their status earlier.
Moja ya mambo yaliyojitokeza katika zoezi la leo ni matumizi ya teknolojia ya kisasa ya maabara iliyowezesha uchunguzi wa haraka na wenye usahihi zaidi.
People who are infected are spread over a large distance and it's very hard for them to commute to central locations. Our technology is able to bring the test to the patient, so we don't need the patient to actually commute to the test. We also have room temperature stable tests which allow us to operate in hot climates. So we thought that our solution would be able to solve the current problem, making it a suitable way to address the people in a comfortable and affordable way.
Wataalamu wa afya sasa wanatoa wito kwa Wakenya kujitokeza kupimwa Hepatitis B mara kwa mara, wakisema uchunguzi wa mapema, tiba kwa wakati na uwekezaji katika teknolojia ya kisasa ya maabara ni nguzo muhimu katika juhudi za kupunguza maambukizi na vifo vinavyotokana na ugonjwa huo. Benchumba,